Mambo vipi mwana Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu na mashabiki zake Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Moja ya shabiki ambaye ameandika maoni yake kwenye ukurasa huu wa Zuchu, na Zuchu amekuja na kumjibu shabiki huyo huku akimkana mpenzi wake Diamond Platnumz, jambo ambalo limezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Shabiki huyo yeye alikuja akaandika maoni yake akianza kwa emoji za kucheka, akasema kwamba umemwona bwana wako, alimaanisha kwamba nimemwona bwana wako akiwa na Tanasha Donna huko uvuvi, wamenoga hatari. Yani amemwona Diamond Platnumz akiwa uvuvi akiwa na Tanasha Donna Oketch na wamenoga balabala. Lakini Zuchu yeye hakuwa mchoyo, alikuja akamjibu shabiki huyo ambaye aliandika maoni yake hayo kwenye ukurasa huu wa Zuchu wa Instagram akisema kwamba amemwona Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Tanasha Donna wakiwa uvuvi pale na wamenoga hatari. Lakini Zuchu yeye akaja akamwambia kwamba sio mpenzi wangu, sio mpenzi wangu bana, mapenzi, mpenzi huyu sio mpenzi wangu, amekuwa single kwa muda sasa, kwa hiyo yuko huru kufanya chochote anachotaka. Amemwambia sio mpenzi wake Diamond Platnumz, sio mpenzi wa Zuchu na amekuwa single kwa muda mrefu sana, yupo huru kufanya chochote kile anachokitaka Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata kama umemwona na Tanasha Donna, yupo huru kufanya chochote kile na Tanasha Donna kwa sababu amekuwa single kwa muda mrefu sana. Sasa maoni ya wadau baada ya kuendelea kuandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Zuchu, hebu acha tuendelee kusoma maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye uwanja wa komenti. Akiwemo Juma Lokole akaja akasema kwamba wambea mnapenda sana mambo ya kupiga shortcut. Wambea mnapenda sana mambo ya shortcut. Lakini Kalima Story hapa naiona komenti yake. Kalima Story alikuja akasema kwamba tayari kashapata wivu kwa Tanasha tu, akaweka emoji za kucheka, ila Zuchu angekuwa tu mpole, kwani si anajua Diamond ana watu amezaa nao. Zuchu Kalima Story anakuambia kwamba ungelikuwa tu mpole kwa sababu unafahamu ya kwamba Diamond Platnumz kuna watu ambao amezaa nao na mambo mengine yanaendelea. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba hawakuwa wapenzi hawa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bwana, tuliwaona kweli walikuwa wamenoga vibaya mno. Walikuwa wamenoga hatari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Marekani sasa hivi saa ngapi jamani? Mwamsheni Mama Kenzo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema Juma caption haija shiba hii, jazia jazia tope, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa bado hajasema leo Mwanza wanachambwa watu huko, akaweka emoji za kucheka. Asiyekosea kuimba ni sameni na kupendaga tu. Kale kanyimbo kake na aiseni na kaelewa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Dula anataka viazi na sio chapati. Dula anataka viazi na sio chapati. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zuchu alipoona hilo jina Tanasha katamani kumtusi huyo aliyesema amemuona Tanasha, Mama Tom kaka akiwa na mme wake. Lakini huyu hapa akasema kwamba kaona mbona pambe hii bado hajasema na utasema tu Zuchu, tulikueleza mapema. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acheni jamani, akaweka emoji za kucheka. Zuchu na Diamond wapi na wapi, wapi na wapi, akaweka emoji za kucheka. Donna na Chibu je? Lakini huyu hapa we bado hajasema jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maliza kusema na mimi nitasema Zuchu jamani. Lakini haya sisi tulikueleza ukatuona sisi tunakuonea wivu eti upo na mpenzi. Sasa yako wapi? Vibwanga na visanga vimeanza na suni utakutana na kitu kizito. Unaambiwa hivi karibuni Zuhura bana huenda akakutana na jambo zito sana tofauti na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa Zuchu bana, inapaswa uwe mpole tu kwa sababu ulienda kwa Diamond Platnumz na ukijua ya kwamba Diamond Platnumz ana watu wapo karibu yake. Lakini hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi